Naam, Juni 20, 2024 kutoka hapa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Simiyu. Ni siku ya tatu ya kambi ya madaktari bingwa ambayo imewekwa hapa katika hospitali hii ya rufaa ya mkoa wa Simiyu. Madaktari hawa ni kutoka katika maeneo mbalimbali ya kanda ya Ziwa.
Leo tukiwa ni siku ya tatu na mpaka kufikia muda huu takribani wananchi 800 wameshapata huduma. Kwa maana siku ya kwanza tulipata kuona wananchi 350 na siku ya pili pia tukapata kuona wananchi 250. Na mpaka sasa hivi ambapo bado huduma inaendelea, wananchi wameendelea kupata huduma na wameendelea kupata huduma katika maeneo mbalimbali, lakini pia operation mbalimbali zimeshafanyika ikiwepo kwenye idara ya pua, koo na masikio kwa maana ya ENT, magonjwa ya kina mama, magonjwa ya upasuaji, lakini pia na magonjwa ya mifupa. Kwa hiyo huduma bado zinaendelea na mwitikio umekuwa ni mkubwa kama tulivyotazamia, na tunaendelea kuwapokea na kutoa huduma.
Katika siku tatu za madaktari bingwa hawa, idara iliyopokea wagonjwa wengi zaidi ni idara ya magonjwa ya pua, koo na sikio maarufu kama ENT. Dr. Richard Shija ni daktari bingwa wa magonjwa hayo. Anasema wengi waliofika kwa ajili ya matibabu walianzia kwa waganga wa kienyeji na kutumia gharama kubwa, lakini wameongeza tatizo badala ya kupona.
Nasumbuliwa na tatizo la kushindwa kula. Hilo tatizo limenichukua takribani mwaka mzima. Nimetembea kwa waganga karibu miezi 8. Kwa waganga nimetumia 500,000 lakini sijapata jibu lolote. Ina maana tatizo lilikuwa linaendelea. Sasa baada ya kusikia hii tangazo la madaktari bingwa, nikaona kwamba ngoja na mimi nikaona ile tatizo kama inatibika.
Hapa kliniki tumefanikiwa kukutana na wagonjwa ambao wamekuwa na changamoto ya usikivu, kwa sababu wengi wamepita kwa waganga wa kienyeji bila mafanikio katika matibabu yao. Na tumepata wagonjwa ambao wameshawahi kupita kwa waganga wa kienyeji, wamefika kule wametibiwa, na wengi wametumia mali zao, wametumia hela nyingi kwa ajili ya matibabu. Lakini walipofika hapa katika kambi yetu hii ya madaktari bingwa hapa Simiyu, tumeweza kugundua kwamba wengi wao walikuwa na uchafu.
Uongozi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Simiyu unaona kuna haja ya kufanyika kwa utafiti wa kujua nini chanzo cha watu wengi kukumbwa na magonjwa hayo.
Kutokana na idadi kubwa ya magonjwa ya pua, koo na masikio, inatupa uwanja mpana pia kwenye tafiti kwa maana ya research, kwamba kwa sasa tunaandaa research kwa ajili ya kuangalia ni visababishi gani ambavyo vinapelekea hasa kwa watoto, ni visababishi gani ambavyo vinapelekea magonjwa ya pua, koo na masikio kuongezeka kwa watoto. Je, ni changamoto wakati wa ujauzito, changamoto baada ya kujifungua, changamoto za kimazingira au kitu gani? Kwa hiyo sisi kama wataalamu lakini pia na wanasimiyu tumeshaandaa mchakato kwa ajili ya kuanza kufanya tafiti sasa, ni kuona ni nini ambacho kinasababisha magonjwa haya yanakuwa mengi.
Juzi nilifika hapa nikapimwa vizuri vizuri, waganga mabobezi, nikalazwa. Jana niliamka nikaenda katika hospitali upande wa upasuaji, nikakutana na waganga bingwa nikapasuliwa. Leo muda huu nao nafuu, nazungumza kama mtu mzima, lakini wakati ule nilikuwa nimechechemea.
Kwa hiyo nimepata huduma nzuri sana, namshukuru Mungu, mwanangu kafanyiwa. Madaktari bingwa ambao wamekuja wako vizuri kwa kweli, nawashukuru. Huduma niliyoipata hapa mkoani Nyaumata nimefurahi sana kwa kweli. Mwanangu kapata na sasa anaendelea vizuri, basi Mungu ni mwema.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.